Safari ya kumepambazuka. Radio One Stereo bado iko na wewe asubuhi hii, na sasa ni habari nyepesi.
Hakika kabisa msikilizaji, sasa ni wakati wa habari nyepesi nyepesi. Leo tukiwa kule nchini Australia nako kule nchini Marekani, kabla ya kurejea hapa nyumbani na kuangalia namna ambavyo mambo yalivyo, na nikwambie tu unaweza kusikiliza habari hizi kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/radio1stereo au Twitter @radio1stereo. Ni saa 2 hiyo elekea kuwa na dakika moja. Ni kuambia habari hizi kama ulivyo utaratibu unakujia kwa ushirika mkubwa kabisa na benki ya NMB.
Katika maisha haya kuna kupanda na kushuka, kulia na kucheka, kupata na kukosa.
Acha, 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 usikariri maisha. Watakucheka. Siku hizi hakuna hiyo kitu. Kwani hujasikia?
Sisi hatuchezi pata potea, tunapata patia. Maisha matamu, sura za tabasamu, pesa zinaingia. Ukiwa na NMB kama mimi na wewe utafurahia. Hii haina kufeli, sasa sijui nini unasubiria.
Weka zaidi, ushinde zaidi. Kadiri unavyoweka pesa kwenye akaunti yako, ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kushiriki katika draw kila mwezi na kushinda. Fungua akaunti ya NMB sasa kufaidi nafasi hii na huduma nyingine bora kutoka NMB. Zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye gurudumu la Pata Patia na NMB. Washindi 24 kila mwezi. Popote mshale utakapoangukia, umepatia.
Haina kukosa hii. Pata patia na NMB.
NMB, karibu yako.
Ama kwa hakika NMB karibu yako, na nikwambie wengi wanaendelea kuyabadilisha yao maisha, wengi wanaendelea kuyabadilisha yao maisha. Hii ni kutokana na draw kabambe ya milioni 300 ambazo zinashindaniwa sasa na benki ya NMB, na nikwambie washindi 24 kila mwezi wanapatikana, si kazi ndogo. NMB imeamua kuyaboresha yako maisha tu, si kwamba tu unaweka fedha zako ambazo ni utaratibu mzuri tu kuhakikisha fedha zako ziko salama kama una akaunti na NMB, lakini vile vile NMB wanaendelea kukuongezea kile ambacho ulikuwa huwezi kukipata sehemu nyingine yeyote kama una akaunti na NMB au kama huna, fungua sasa ile nayo mmoja kati ambao atashindania hizo milioni 300. Kule Marekani, nesi mmoja katika hospitali ya Wyoming huko Washington nchini Marekani ameacha kazi katika hospitali hiyo kwa kuandika notisi yake ya kuacha kazi kwenye keki yake siku yake ya kuzaliwa. Sarah Childers, nesi anayesifika kwa utaalam na mapenzi yake kwa wagonjwa, alitumia keki hiyo kwa uongozi wa hospitali katika siku yake ya kuzaliwa na kutaka ifunguliwe katika wodi moja ambayo ndiyo anayoisimamia. Wakiwa hawajui chochote juu ya siri ndani ya keki hiyo, viongozi wa hospitali walichukua keki hiyo na kwenda nayo wodini kuwalisha wagonjwa kama sehemu ya kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa nesi mkuu wa wodi hiyo. Ni wakati walipofungua boksi na kuitoa keki hiyo ndipo viongozi wa hospitali walipoona notisi ya kuacha kazi ya nesi huyo iliyoandikwa kwa maandishi ya kupambia keki, huku pia ukiwa na ujumbe wa kuwaomba radhi wagonjwa wote. Lakini kule Melbourne, kampuni moja kubwa inayomiliki migahawa ya Bugger nchini Australia itatoa ofa ya Bugger bure kwa wateja wake kwa maisha yao yote mpaka watakapofariki dunia, ila mradi tu wafanye jambo moja, na jambo hilo ni kwamba wateja wote wanatakiwa wabadilishe majina ya baba zao na kujiita Bugger. Yaani kwa mfano unaitwa Pius Paul, unaachana na kuitwa Pius Paul, unaitwa Pius Bugger. Na ili kuhakikisha hakuna mtu anayeweza kuleta ujanja wa kudanganya kwa kubadilisha jina la baba yake, kampuni hiyo inayomiliki migahawa ya Mr. Bugger imewataka watu wote watakaobadilisha majina ya baba zao waende ofisi za vizazi na vifo kupata vyeti vipya ambavyo vitatambulika na serikali. Katika taarifa yake kwa wateja, kampuni hiyo imesema zoezi la kuwasajili watu watakaopewa Bugger za bure litaanza Julai mosi na litamalizika Julai 30 mwaka huu. Watakaofanikiwa kubadili majina yao na kupeleka vyeti vyao vipya vinavyotambulisha kama wao ni watoto wa Mr. Bugger watapewa Bugger moja kila siku kuanzia Agosti mosi mwaka huu mpaka mwisho wa uhai wao. Msikilizaji, hizi ni habari nyepesi nyepesi, na tuko nao NMB, benki ambayo imetawanyika kote nchini, mjini na vijijini, si mijini tu, hadi huko wilayani. Matawi ya NMB yapo, na ubora wa tawi ambalo naliona Dar es Salaam au ubora wa tawi ambalo naliona pale Mbeya mjini au ubora wa tawi ambalo naliona pale Mwanza mjini, ndivyo hivyo hivyo ukienda Misungwi, ukienda Kasulu, Ukienda wapi huko unakuta ubora wa tawi ambalo umeliona Dar es Salaam, ndivyo hivyo hivyo tawi hilo utaliona kwa ubora huo huo huko wilayani, na huduma ambazo vile vile ambazo unazipata mjini katika tawi la NMB ndizo huduma hizo hizo ambazo utazipata katika tawi ambalo labda liko huko wilayani, tofauti na kule kwingine. Huduma za mjini nzuri, lakini ukienda kule kidogo zimepoa, lakini NMB ni unateleza tu. Huduma ambayo utaipata Dar es Salaam vivyo hivyo utaipata huko kwingine. Na nikwambie wahudumu wa benki ya NMB siku zote sura zao ni za tabasamu, wana raha, anaingia kazini, mambo yanayomzunguka pale ni mazuri. Sasa kwa nini wewe asikuhudumie vizuri? Kwa hiyo shaka toa, kafungue sasa akaunti na NMB. Na nikukumbushe tu unaweza kusikiliza habari hizi nyepesi kutoka kwenye ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/radio1stereo au Twitter @radio1stereo. Saa 2 yaelekea kuwa na dakika 6. Hapa nyumbani, msikilizaji, namkumbuka mwanamuziki ambaye amerejea kwa kishindo katika bendi ya Twanga Pepeta. Huyu si mwingine ni mtunzi mahiri mwenye sauti ya kuvutia Ali Choki. Aliwahi kuwa na kibao ambacho humo ndani kuna mengi ameyazungumzia, ikiwa ni pamoja na mjini mipango, watu mnakutana kimjini mjini, na vile vile mnatakiwa muachane kimjini mjini. Jamaa kutoka Vude, nikisema na imani tayari akina Mndeme wamekaa tayari tayari, kina Semvua washakaa tayari tayari, kina Mkwizo washakaa tayari tayari. Kuna nini tena? Mbona huyu jamaa anatembelea tembelea kwetu? Yeah. Ni kuzuri, nasikia kuna hali ya hewa nzuri, japo vijimilima milima kwa wingi. Sasa jamaa mmoja kutoka Vude kule Same kaja jijini Dar es Salaam, eti anataka kujifunza lugha mbalimbali kama vile Kireno, Kihispania, Kiingereza na Kijerumani. Alipofika mjini, kwa kuwa ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufika katika jiji la Dar es Salaam, aliposhuka katika kituo cha mabasi Ubungo, akakutana na jamaa mmoja na kumwelezea nia yake ya kuja jijini Dar es Salaam kutafuta chuo cha kujifunza lugha hizo. Alipoteremka katika basi, yeye akakutana na jamaa mmoja mjanja mjanja mtanashati, akaona huyu anaweza akanisaidia. Basi jamaa alipoelezwa maelezo yale na kidume yule kutoka Vude, akamshika mkono jamaa moja kwa moja akapotelea maeneo ya Mabibo ndani ndani. Baada ya mwezi mmoja kupita, jamaa akarudi kijijini Vude kuwasalimia wazazi wake na kuelezea yale ambaye aliyekuja kuyafata jijini Dar es Salaam kafanikiwa kwa kiasi gani. Alipofika akawasimulia jinsi alivyofika jijini Dar es Salaam, alivyopokelewa stendi ya mabasi Ubungo, japo na mtu asiyemjua, lakini alipomueleza nia yake ya kupata chuo safi kinachofundisha Kiingereza, Kijerumani, Kihispania na Kireno, yule mtu akawa mwema sana na kumpeleka katika chuo. Baba yake akamuuliza, kwa hiyo umeanza kujifunza lugha gani? Jamaa akasema ameanza kwa kujifunza Kireno. Baba yake akamwambia, ehe, hebu ongea kidogo Kireno, kwani nami nakifahamu. Jamaa alipoanza kuongea tu, alipotamka maneno yasiyozidi 20, baba yake akaingilia kati na kumwambia, ishia hapo hapo. Lo, umeibiwa mwanangu Mkwizu. Nilikwambia kuwa makini ukifika jijini Dar es Salaam, kule wajanja ni wengi mwanangu. Eti ulienda kufunzwa Kireno, hicho si Kireno hata kidogo. Wewe ulikuwa unafundishwa Kihehe, unaambiwa Kireno.
Katika maisha haya kuna kupanda na kushuka, kulia na kucheka, kupata na kukosa.
Acha, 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 usikariri maisha. Watakucheka. Siku hizi hakuna hiyo kitu. Kwani hujasikia?
Sisi hatuchezi pata potea, tunapata patia. Maisha matamu, sura za tabasamu, pesa zinaingia. Ukiwa na NMB kama mimi na wewe utafurahia. Hii haina kufeli, sasa sijui nini unasubiria.
Weka zaidi, ushinde zaidi. Kadiri unavyoweka pesa kwenye akaunti yako, ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kushiriki katika draw kila mwezi na kushinda. Fungua akaunti ya NMB sasa kufaidi nafasi hii na huduma nyingine bora kutoka NMB. Zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye gurudumu la Pata Patia na NMB. Washindi 24 kila mwezi. Popote mshale utakapoangukia, umepatia.
Haina kukosa hii. Pata patia na NMB.
NMB, karibu yako.
Don't touch that.